Zlatan Ibrahimovic.
Incredibile! Incredibile!
Bwana, mambo vipi? Mpenzi na mfuatiliaji wa SambigaDigital, fuatilia kupitia Instagram yetu pale kama SambigaDigital na YouTube kama SambigaDigital, na kwenye akaunti yangu mimi kama yuzo_mavumbi. Hii ni Sport Portion ya SambigaDigital. Kwenye Sport Portion bwana, tumekuja na nondo tano za nguvu za kimichezo ambazo zinatikisa kwenye nyanja ya michezo ndani na nje ya Tanzania ndani ya wiki hii. Bwana, katika nondo tano za kimichezo, stori ya kwanza ni klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga bwana imeondoka leo siku ya Alhamis kuelekea kule Algeria. Imeondoka na wachezaji wake wote na idadi ya watu wasiopungua 259. Kumbuka bwana, Yanga walikuwa wamepewa zawadi ya usafiri, yani ile ya Tanzania walipewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo squad yote na watu wote walioondoka ndani ya ndege hiyo basi wameenda kwa lengo hili moja la mechi ya mkondo wa pili wa fainali dhidi ya wa Algeria, Waarabu wa kutoka pale Algeria, USM Alger. Ikumbukwe mkondo wa kwanza uliochezeka hapa jijini Dar es Salaam, uwanja wa Mkapa, uliopigika weekend iliyopita, Yanga alipoteza kwa mabao 2-1. Huu ni mchezo wa marudiano. Je, Yanga kwenda kupindua meza na kurudi na kikombe Tanzania? Dua ya Tanzania wengi waliopo ndani na nje wanasema kwamba tunatoboa. Vipi kwa mtazamo wako? Hiyo ni nondo ya kwanza. Nondo ya pili bwana ni kuelekea kwenye sakata la mchezaji Faisal Abdallah, Faisal Feitoto. Leo hii bwana alikuwa na interview na miongoni mwa vyombo vya habari hapa nchini, na miongoni mwa aliyozungumza ni ametoa shutuma ya madai yake, na akidai kwamba yale yote yanayozungumzwa, manyanyaso na lengo lake la kuvunja mkataba ndani ya klabu yake ya Yanga yana mashiko, na anaendelea kusimamia msimamo wake kwamba bwana kama hajatamani kurudi ndani ya klabu yake ya Yanga. Hivyo story ni kubwa sana kuelekea kwenye sakata hili. Na nondo ya tatu ya kimichezo ndani ya SambigaDigital inahusu klabu ya timu ya Simba. Simba wame katika kuwekeza kwenye mfumo wa michezo kwenye ngazi ya soka la vijana. Jana bwana walikuwa na conference yao dhidi ya waandishi wa habari, na miongoni mwa hoja walizokuwa wamezitoa ni kuwekeza kwenye mpira wa vijana. Kwenye mpira wa vijana bwana wamemteua bwana Selemani Matola Veron, captain wao wa zamani, kama kocha mkuu wa timu ya vijana, na Patrick Rweyemamu ambaye alikuwa ndio team manager wa klabu wa timu kubwa. Na safari hii wamepewa jukumu la kuhakikisha timu ya Simba inakuwa na falsafa ambayo kuanzia chini mpaka juu inacheza kwenye mfumo mmoja, yaani zile system zao za uchezaji zinafanana. Hiyo ni nondo ya tatu, nondo ya tatu ya kimichezo. Na nondo yangu ya nne inaelekea pale jana kwenye usiku wa Ulaya, yani Europa League finali kati ya Sevilla dhidi ya AS Roma. Bwana Jose Mourinho jana kapoteza fainali yake ya kwanza toka aanze kuwa kocha. Jana amepoteza fainali yake ya kwanza kwenye matuta. Mechi ilifika kwenye matuta ambapo wachezaji wa AS Roma wawili walipoteza matuta hayo, na hatimaye timu ya Sevilla wakaendelea kuishi kwenye tamaduni zao za kuchukua ubingwa. Kumbuka kwamba Sevilla misimu hii ya karibuni imefanya kombe la Europa kana kwamba ndio kombe lao. Na nondo yangu ya tano na ya mwisho bwana, kuelekea fainali ya Manchester City dhidi ya Manchester United Jumamosi pale Wembley. Mchezaji na mshambuliaji wa Manchester United Antonio Martial inasemekana hatokuwepo. Hii ni ripoti kutoka kwa kocha Erik ten Hag ambaye amesema kwamba watamkosa mchezaji huyo kutokana na majeruhi. Kumbuka kwamba Manchester City ipo katika mbio za kuchukua treble, yani makombe matatu msimu huu baada ya kuchukua ligi kuu, na weekend hii wanatarajia kucheza fainali yao ya kwanza ambayo itawakutanisha na masimu wao majirani wao kwenye Manchester Derby, na wakitwaa kombe hilo, kumbuka kwamba baada ya weekend hii siku ya tarehe 10 ya mwezi huu wa 6 watakuwa pale Istanbul wakicheza na Inter Milan. Endapo watafanikiwa kushinda mechi hizo, basi zile ndoto za Pep Guardiola kuibuka na treble msimu huu Zitakuwa zimekamilika. Hivyo kufikia hapa nakamilisha nondo tano za kimichezo ndani ya SambigaDigital. Kuendelea kupata information kamili za kimichezo, fuatilia SambigaDigital na pale mjini Instagram nenda kama SambigaDigital, kwenye akaunti yangu mimi as yuzo_mavumbi. Mpaka wakati ujao, asante.
I have ever seen on a football pitch. Incredible, incredible Zlatan Ibrahimovic.